Yeah, it's your boy hapa Masesyo Online TV. Nikukumbushe tu usisahau kubonyeza batani nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, pia na kuturn on notification ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata update kali, video kali, mambo yote yanayotendi mitandaoni, mikeke mikeke, kedekerede zote utazipata hapa ndani ya Masesyo Online TV. Yeah. Na today kama ilivyo ada na kama kawaida yangu kukuletea update kali muda unapofika na kitu kitachotokea kinachotrendi, headline kali yoyote, basi utaipata ndani ya Masesyo Online. Yeah. Na today wakali toka WCB Wasafi, namzungumzia msanii Diamond Platnumz. Kama tunavyojua huyu mkali Diamond Platnumz, ngoma yake ya mwisho alitoa na kundi lake la WCB Wasafi. Tunajua ngoma ambayo ilikuwa inatambulika kwa jina la Karantini, twende left to the right ni Karantini. Ya ni moja ya ubunifu na utashi wa msanii Diamond Platnumz na timu yake nzima ya WCB Wasafi, wakina Babu Tale, wakina Sallam SK walibuni kitu ambacho kilipendwa sana na Watanzania wengi, kwa sababu tulitoka kwenye janga la corona na Watanzania walipokuja kuiona Karantini wakaona kama ni ubunifu ambao ni mkubwa na wengi waliupenda. Afrika nzima imeupenda ule wimbo, na Karantini ni bonge la ngoma ambayo imetikisa Tanzania na Afrika kote. Ya, na nikimwongelea msanii Diamond Platnumz namuongelea kwenye mambo mengi ambayo amefanya kwa muda mfupi wa kipindi cha corona. Tuliona show yake ya Beneficial ile ambao alifanya show kwenye jumba lake la gharama, show ambayo ilibamba, ilitendi Afrika nzima, na ni msanii wa kwanza show yake kupendwa sana. Kwa hiyo Diamond Platnumz anaonyesha kwamba anaweza kwenye hali yoyote ile au kinamna yoyote ile. Diamond Platnumz ameonyesha anaweza kumudu upepo wowote kwenye matatizo, atamudu upepo wa matatizo na kufanya watu wafurahi wakiwa kwenye matatizo, na wakiwa kwenye raha atafanya uwezekano wowote watu waendelee kupata raha. Kwa hiyo unakuja kuona Diamond Platnumz angekuwa kama ni mchezaji basi ni CR7 au Lionel Messi. Ya, ni utashi ambao watu wachache wanapewa na Mungu, na tusiendeleze chuki. Na kama tunavyojua today Diamond Platnumz anaachia mkwaju wake na msanii Vanny Boy Rayvanny na Diamond Platnumz wanaachia mkwaju wao, wanakwambia maji kama kambale. Kwa hiyo tujiandae kwa new thing, bigger thing kutoka kwa wasanii hawa, huku wakiwa wamefanyia kazi yao mpya kwa S2Kizzy, the baddest producer, yani from Pluto, anakwambia anatokea Pluto. Yeah, hiyo ni kitu kikubwa. Usisahau kusubscribe pia na kutana na notification. Harmonize yeye amebaki kimya, tutaona kama ataendelea kukopi au la. Usisahau kudropisha comment yako kwa sehemu ya comment section. Tukua umetisha ile mbaya.